Kufuzu kucheza AFCON inaweza ikaa countable kwamba ni moja mafanikio makubwa ambayo Stars wameyapata.
Sawa, huo ni uchambuzi wa Omar Kombo kuhusiana na tuzo ya timu ya taifa, Taifa Stars, ambazo zilifanyika jana jijini Dar es Salaam. Tuzo za BMT ambazo zinafanyika kila mwaka, na kwa mwaka 2023 ndio zimefanyika usiku wa jana. Lakini tukiondoka kwenye taarifa hiyo, tuende kwenye taarifa nyingine ambapo hii leo patakuwa na mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wasichana, ikiwa ni michezo ya kukamilisha tu ratiba, kwa maana mpaka sasa Simba Queens ndiye bingwa wa ligi kuu kwa upande wa wasichana. Simba Queens atashuka dimbani dhidi ya Fountain Gate Princess, watacheza Chamazi Complex pale jijini Dar es Salaam, wakati Alliance Girls watacheza dhidi ya Siasia Queens CCM Kirumba, muda ni saa 10 kamili. Lakini Bunda Queens dhidi ya Amani Queens Karume pale mkoani Mara saa 10 vile vile. Geita Gold dhidi ya Yanga Princess hawatachezea Nyankumbu, lakini Baobab Queens dhidi ya JKT Queens watacheza hapa nyumbani Dodoma katika dimba la CCM Jamhuri. Hiyo ni michezo mitano, timu 10 zikienda kushuka dimbani kukamilisha ile ratiba ya kufikia michezo 18. Kwa sasa hivi tunafahamu bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tayari amekwisha kupatikana. Kwa hii michezo ambayo imesalia kukamilisha ratiba, makocha unahisi wataingiza vile vikosi vyao ambavyo tumezoea kuviona mara kadhaa?
Itategemea kwa sababu kwa mfano kwa Simba wao sisifikiri, kwa sababu tayari wameshakuwa mabingwa. Kwa hiyo wanaweza kasema kwenye hizi mechi wajaribu kuwatumia wachezaji wengine wawaone kwenye mechi za kiushindani wanacheza vipi, ili kwenye msimu utakaokuja inaweza ikawa pia sehemu yao ya kupata nafasi. Kwa hiyo kwa Simba inaweza ikawa ni kama wako mazoezini, wanafanya tu mazoezi, wako kwenye mechi za kirafiki, kwa sababu lengo mama la Simba kuwa bingwa Simba Queens wameshalifikia. Lakini kwenye timu za huku chini ndo ambako nafikiri kutakuwa na kizaazaa, kwa sababu timu kama Baobab Queens nafikiri bado wako kwenye wakati mgumu, wanahitaji kuvuna alama moja au tatu ambazo zinaweza zikaweka kwenye mazingira mazuri ya kuendelea kuwepo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao kwa upande wa wanawake. Na wanacheza mechi ngumu sana dhidi ya JKT Tanzania, JKT Queens wanacheza dhidi ya JKT Queens, mechi ambayo kama JKT wanaamua kipigo kweli kweli, manake hiyo mechi itakuwa ngumu sana sana kwa Baobab Queens, kwa sababu ni lazima tu wa kweli kwenye ligi ya wanawake timu ambazo zimekuwa na nguvu ya kiuchezaji, timu ambazo zimekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza ni unaichukua JKT hapo na Simba, na ndio maana ukitazama hata pale juu zenyewe kwa kiasi kikubwa ndo zimekuwa zina nafasi kubwa ya kubadilishana nani awe bingwa.
JKT Queens.
Unaweza kuona msimu ujao labda JKT anaweza akawa bingwa au anaweza akarudia tena Simba, lakini hizi ndo timu mbili ambazo kwa kiasi kikubwa zimebeba utawala wa ligi ya wanawake. Sasa katika muktadha huo kama JKT wanaamua ku apply ubora ambao wanao kwenye mechi ya leo dhidi ya Baobab Queens, manake Baobab Queens watakuwa kwenye wakati mgumu, na faida ambayo wanayo Baobab ni kwamba ni timu ambayo JKT ni timu ambayo ukiangalia mchezaji mmoja mmoja quality wise wana wachezaji ambao wamewazidi kwa kiasi kikubwa wachezaji wa Baobab. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo timu moja ina ubora wakati timu nyingine itakuwa inacheza katika namna yoyote ile ambayo inaweza ikawasaidia kuvuna alama tatu muhimu.
Safari ya ukaribu wetu ilianzia pale ulipotuma maombi yako na tukayapokea. Baada ya hapo ni kama tulifungua milango mingine kukufikia zaidi na zaidi, na tukaifunga safari ya kukufuata ulipo kwa mamia ya kilomita na tukawatawaza mabingwa.
Sasa basi, Mkali wa Jiko msimu wa 5 tumerudi tena kuyagusa maisha yako, na raundi hii majiko yataanza kuwashwa makao makuu ya Tanzania, Idodoma, Dodoma, tarehe 16. Wote tunakutana ndani ya Veta Hotel. Nini sasa? Aha, kuna wewe ambaye hujasikia mkoa wako, si ndio? Usipate tabu, unaweza kushiriki usahili wa Mkali wa Jiko msimu wa 5. Cha kufanya, chukua simu yako, jirekodi video fupi ukiwa unafanya mambo yako ya mapishi, kisha tuma kwenye WhatsApp namba 0653023889. Mkali wa Jiko msimu wa 5, mara hii ni jambo la kitaifa.
Imedhaminiwa na 103.3 CFM. Morning Score. Morning Score.
Dakika 32 zimekwisha kuondoka tangu ilipotimia saa 3 kamili. Hii ni Morning Score ya Roundabout. Tupo na michezo mpaka saa 3, mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Omar Kombo, tumeshuhudia ligi kuu soka Tanzania bara imesalia na michezo miwili iweze kumalizika, lakini bingwa tayari amekwisha kupatikana. Nikikurudisha nyuma kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wavulana pia Young Africa alitangazwa bingwa akiwa amesaliwa na michezo mitano mkononi kukamilisha duru la msimu uliomalizika. Huku kupatikana bingwa katikati ya msimu ikiwa michezo haijafika mwisho kunapoteza ladha ya ligi husika.
Sifikiri kama inaweza ikawa ni sababu ya moja kwa moja kwamba ligi imepoteza radha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata ligi nyingi nafikiri duniani mara nyingi huwa zinamalizika timu zikiwa zimebakisha mechi 3, 4 mpaka 5 wakati mwingine. Hata angalia pale kwenye Bundesliga jinsi ambavyo Leverkusen aliweza kutop up mapema na akawa bingwa tu mapema.
Leverkusen.
And then labda England kwa kiasi fulani ndo kulikuwa na ushindani mpaka dakika za mwisho kwenye race ya Man City na Arsenal. Kuna season kwa sababu kuna season huwa zinabadilika.
Sasa uone kama ile inakuwa ni ladha hata kwa mashabiki.
Kuna season ambayo inaweza ikatokea ushindani kwenye ubingwa ukawa unazihusu labda timu 2 mpaka 3 zinafukuzana, yani mpaka mechi ya mwisho. Na unakumbuka hata msimu ambao iliwahi kutokea Simba na Yanga, na I think alikuwa Yanga alichukua ubingwa kwa magoli. Kwa hiyo inategemea, yani sio kila season unaweza ukaona timu zinafukuzana kwa karibu kabisa kwenye eneo la ubingwa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ligi inakuwa imepoteza ubora, kwa sababu msimu huu jaribu kuangalia kwa mfano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wanaume jinsi ambavyo ilikuwa. Ukiachana tu na ubingwa wa Yanga, nenda kwenye nafasi ya pili. Jinsi ambavyo Azam na Simba walikuwa wanakimbizana kweli kweli. Lakini ukija chini huku kwenye, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho timu moja tu ndio ilikuwa imeshuka daraja, ilikuwa ni Mtibwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatoa picha kwamba ligi ya msimu huu pia haikuwa rahisi kwa kiasi hicho, na kwa kigezo cha Yanga kuchukua ubingwa peke yake akiondoi tu kwamba moja kwa moja ligi ilikuwa ni ligi ya ovyo. Nafikiri kulikuwa na ushindani na hata Young Africans mwenyewe amepata ushindani wa kutosha tu, ingawa changamoto kubwa inabaki kuwa tu kwamba ni ile Yanga amekuwa kwenye kile kiti hakuna wa kumtoa. Na mara nyingi huwa tunazungumza hapa kwamba kudetermine kwamba ligi na ushindani kuna factors nyingi ambazo huwa tunazitazama, sio factor moja tu kwamba Yanga amekuwa labda bingwa mara nyingi au timu fulani imekuwa bingwa mara nyingi. Kuna vitu vingi ambavyo huwa tunavitazama. Huwa tunatazama ligi yenyewe inajitosheleza kiuchumi, tunatazama ushindani wa team season in season out, tunatazama ubora wa wachezaji, tunatazama wastani wa timu kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, tunatazama viwango vya magoli, kufungwa, amefungwa magoli kwa wingi wa kiasi gani katika msimu husika. Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo huwa tunaziangalia.
Sasa tukitumia kigezo kimoja cha kumuona tu Young Africans bingwa, basi tunaweza tukasema kwa kiasi kikubwa ligi yetu sio bora, kwa sababu ukiangalia nafikiri IFFSC ambao waliwahi kutoa takwimu kwamba ligi yetu ni moja ya ligi 5 bora barani Afrika, na wao kuna vigezo ambavyo walikuwa wamevitazama. Kwa hiyo so far mimi sidhani kama ligi ilikuwa mbaya kwa kiasi hicho. Ilikuwa na ushindani kwenye baadhi ya maeneo, lakini pale kwenye eneo la ubingwa Young Africans imeonekana ameweza kuwa na utawala wa misimu takriban mitatu. Wakati huo kwenye ligi ya wanawake vivyo hivyo, bado huku unaweza kusema misimu mingi imepita, JKT na Simba wao ndo wamekuwa wakitawala, na naweza kusema ligi ya wanawake ubora sio mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata mechi zenyewe, yani anapocheza Simba Queens na timu yote, Simba Queens anaweza kushinda 8, 7, 5. Ukienda kwa JKT vivyo hivyo. Ni timu chache sana ambazo zinaweza kucheza uso kwa uso na Simba Queens, uso kwa uso na JKT Queens, na ukaona tofauti ni ndogo kwenye magoli ya kufunga na kufungwa. Yani ile margin ya performance huwa mara nyingi ni kubwa kati ya Simba Queens na timu yoyote inayocheza nayo, pia JKT Queens na timu yoyote inayocheza nayo. Labda kiasi wakicheza na timu kama Yanga, timu kama Fountain kidogo ndo unaona kunakuwa na ushindani wa hapa na pale, lakini timu nyingi zilizobaki against hizo timu mbili mpaka tatu, mara nyingi ushindani unakuwa sio mkubwa sana. Na mimi naweza kuitumia pia kama ni factor mojawapo ambayo inanifanya nione ligi ya wanawake bado ushindani sio mkubwa. Lakini hata ukienda kwenye swala la financial stability, timu nyingi za ligi ya wanawake bado nguvu yao ya kifedha na kiuchumi sio kubwa sana, kitu ambacho kimsingi kinasababisha ushindani kukosekana, kwa sababu changamoto ya timu kutokuwa na uchumi mzuri ni kwamba hawawezi kupata wachezaji wazuri ambao wanaweza wakashindana na hizi timu ambazo tunazitemu kama samaki wakubwa. Lakini timu ikiwa haina nguvu ya kiuchumi, haiwezi kupata walimu bora, haiwezi kupata maisha ya ambayo ni mazuri au ya wastani, kwa sababu inabidi unajua humu wachezaji wale vizuri, wapate vifaa katika muda unaohitajika, staff wa timu waweze kulipa, wachezaji waweze kulipwa kwa wakati. Kwa hiyo hivi vitu vyote kwa kiasi kikubwa vinaathiri performance ya hizi timu ambazo tunaziona zimekuwa ni dhaifu mbele ya labda Young Princess, mbele ya Simba Queens, lakini pia labda mbele ya JKT Queens, labda na kiasi Fountain wamekuwa wakijitahidi kwa kiasi kikubwa kuiweka timu yao katika mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye ligi ya wanawake kuna changamoto kubwa nyingi kuliko kwenye ligi ya wanaume, kitu ambacho kinaleta mitazamo tofauti tofauti kuhusu ushindani wa ligi hiyo ya wanawake.
Sawa, naona ratiba ama tarehe rasmi ya michezo ya Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024 tayari imetoka. Ni tarehe 8 mpaka 11 mwezi wa 8, Agasti 8 mpaka 11. Umeona namna ambavyo imekaa. Yanga, Azam,
Yanga na Simba, Azam na Coast.
yes, Yanga na Azam, Simba na Coast. I mean, Yanga amemaliza nafasi ya kwanza, anacheza na aliyemaliza nafasi ya tatu kwenye ligi ambaye ni Simba, lakini Azam nafasi ya pili anacheza na aliyemaliza nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo tayari kweli kweli Yanga na Simba michezo ya awali nusu finali hiyo. Hawa hapa Simba na Yanga, lakini Coast na Azam wao watacheza nusu finali ya pili.
Hatari.
Si ndivyo? Ni kati ya tarehe 8 mpaka tarehe 11.
Kwa hiyo mshindi wa mechi ya Yanga na Simba atacheza na mshindi wa finali, si ndio?
Si ndio anaenda finali? Anaenda finali.
Kwa hiyo hapo
Kwa hapa mkubwa mmoja lazima akae. Kivyo vyote vile. Mkubwa mmoja lazima akae, mwingine aende mbele kwenye finali ya ufunguzi wa ligi mpya ya mwaka ya msimu 2024 2025. Lakini pia timu ya taifa Taifa Stars itashuka dimbani kesho dhidi ya Chipolopolo Zambia pale, na maandalizi yanaendelea kama kawaida kuhakikisha kwamba Stars wanapata alama tatu ambazo zitawaweka kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi.
Sio mechi rahisi kwa sababu kama unakumbuka mechi za AFCON ambazo Stars walicheza na, I think walicheza na Morocco, wakacheza na Congo, lakini kuna mechi ambayo walicheza Stars dhidi ya Zambia, mmoja ya mechi ngumu sana.
Ni kweli.
Unakumbuka ile mechi kwa tunaongoza goli 1-0. Goli ambalo I think alifunga Simon Msuva, lakini baadaye Patson Daka alikuja alisawazisha.
Msuva, yes.
Ilikuwa ni mechi ambayo baada ya kufunga ile goli moja na jinsi ambavyo tulikuwa tunacheza, timu yetu ikiwa inacheza muda mwingi, tulikuwa tunapiga pasi nyingi za nyuma, yani possession yetu ilikuwa ni katikati mwa uwanja kurudi nyuma. Na ni mechi ambayo nakumbuka Wazambia walikuwa aggressive sana. Baadaye ilifanyika substitution ya kuingia Chama, lakini kwenye ile mechi alikuwepo Musonda ambao walileta impact kubwa sana ya kimbinu na kiufundi. Jinsi ambavyo kuna Chama alikuwa anapasia mpira katikati mwa uwanja, lakini jinsi ambavyo Musonda alikuwa anafanya movement zake za kuwasumbua mabeki wetu. Ilikuwa ni mechi ambayo Wazambia kuna muda waliichukua na walikuwa wanatutafuta kweli kweli. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo haitokuwa mechi rahisi.
Na mechi iliisha kwa sare.
Sare ya goli 1-1. Haitokuwa mechi rahisi kwa sababu Zambia anahitaji kushinda hiyo mechi, kwa sababu na sisi pia tunahitaji kushinda hiyo mechi. Hizi ni mechi ambazo zimekaa sana kimtego. Ukitazama timu yetu kiasi sio mbaya, kumekuwa na progress. Kwa sababu mimi naamini kwenye mechi ya AFCON ambayo tulicheza dhidi ya Zambia, nafikiri tulistahili labda kushinda ile mechi na kwenda kwenye hatua zinazofuata. Lakini tazama hata mechi ya Congo, sisi kwa sasa hivi tulipofika tunahitaji kuwa na maturity zaidi ya kucheza hizi mechi kikubwa na kuweza kupata matokeo. Na unajua mpira wa sasa hivi bahati nzuri ni kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Zamani ilikuwa Tanzania ikicheza na Zambia, Tanzania ikicheza sijui na Congo, Tanzania ikicheza na timu nyingi ambazo tunaziona ziko kwenye renki za FIFA kwa ukubwa wake, ilikuwa unapata wasiwasi au unakuwa na uhakika kwamba tunaweza tukapoteza mechi. Kwa hiyo Hemed Morocco sasa ndo wakati wake wa kuonyesha.